Sijui watawalipia cost of transport. Kama wana hela ya kuwalipia boti kwenda na kurudi, kuweka kwenye logistics za safari, kuweka kwenye hoteli, kuwapeleka Amaan Complex, kuwarudisha hata kama watawafunga, wafanye hivyo. Lakini kama hawawezi waje Chamazi kipigwe, tuone nani bora, nani anaenda hatua inayofuata. Na nimeona jana kwenye posti yao ya klabu yao, kwenye peji ya Simba wamesaliti amri, walishaweka kiwanja ni Chamazi. Kwa hiyo kesho tegemea kuwaona hapa, na when it comes Simba anakuja kucheza Chamazi, lolote linatokea. Kwa hiyo usiwa guarantee kwamba wakicheza na Tembo, Tembo ni kiwango kidogo, wao ni heavyweight watashinda. Tembo anakuja kucheza Chamazi na Simba ambaye hawezi kufurukuta kwenye kiwanja cha Chamazi. Kwa hiyo at least ngoja tuone kesho tutapata vya kuongea vingi zaidi.
Kwa hiyo inaweza lolote likawakuta hiyo kesho.
Lolote litawakuta. Story ya Simba na Chamazi hata wewe unaijua, hata CEO anaijua, hata mashabiki wao wanaijua. That's why walikuwa wanasikilizia uwanja ni upi. Lakini kwa sisi ambao tunaelewa kanuni za ligi na sheria, tulikuwa tunajua tu hawa wanahangaika, ni marage yanataka kuiva, kwa hiyo kurukaruka ni lazima. Kwa hiyo acha tuone kesho itakuwaje.
Lakini wanalalamika kwamba uwanja wa Chamazi mnauchezea sana Yanga.
Uwanja ni wa Azam, tunaochezeaje? Tumekuja leo unaona mechi karibu dakika ya 4 mpaka ya 5. Watu ndio wamewasha taa zao za matangazo. Unasemaje uwanja Yanga tunauchezea? Mechi tu imeisha, umeona tunaanza kufukuzwa kwenye kiwanja chao. Kwenye kiwanja chao ni Azam. Sisi tukija hapa tunacheza kwa dakika zetu wanazotupa, wanatuwashia taa mechi ikiisha. Ndo kama sasa hivi unaona kule wamezima.
Yaani inamaanisha imani za kishirikina.
Wao ndo wanaweza wakawa wanajua, lakini sisi Yanga tuna imani za kishirikina. Brother, ukija kwenye mechi za Azam tunafanyaga mahojiano mpaka tunaondoka, taa zijazimwa. Sio kwamba Yanga wamezima taa wale, wenye uwanja wamezima. Kwa hiyo Simba kama wanachezewa watakuwa wanachezewa na Azam, sio na Yanga Afrika. Yanga Afrika tumeazimwa, kama unavyojua nguo ya kuazima haistiri mwili. Ndio tumeazimwa kiwanja, mechi imeisha, tunaondoka. Sasa tunawaloga na nini?
Sasa kwa nini kila wakicheza hapa hawapati matokeo wanayotaka? Kwa nini unavyodhani?
Kwa nini? Swali lako naweza nikalijibu, hawana quality ya kushinda hizo mechi wanazozicheza hapa, hawana wachezaji wa kushinda mechi wanazozicheza hapa. Lakini ukileta imani za kishirikina, sidhani kama inaweza ikawa ina make sense. Ni wanashindwa kukitumia kiwanja, that's why matokeo yanakuwa sio upande wao. Lakini imani za kishirikina ni mbaazi kukosa maua usingizia jua, ndugu yangu.
Wanalalamika namna ya utambulisho wenu wa wachezaji wenu, wanasema mnamtambulisha wachezaji kizamani sana.
Wao yupi wamemtambulisha kimodern? Tuseme kweli, yes, Simba hapa wametambulisha kimodern. Mfano mshambuliaji tuliomtambulisha leo, niko jukwani, taa zimezimwa, nimeshamuona. Akija kiwanjani kwenye zile mechi za saa 10, kwenye hizi mechi ambazo taa zinawaka itakuwaje? Sasa wao waendelee kudoubt kwa nini mshambuliaji anatambulishwa kwenye giza. Wasikae wakajiuliza kwa nini hawataki kucheza Chamazi. Hicho hicho kiwanja ambacho hawataki kucheza mchana kweupe saa 10 na saa 1 taa zikiwa zinawaka, ndio hicho hicho kiwanja Yanga Afrika tumemtambulisha striker kwenye giza. Sasa wewe make comparison ya fujo uniambie nani mwenye shida. Wao waendelee ku make sense kwenye vitu vyetu, vitu vyao waendelee kuviacha shallow. Kuna mashabiki wa Simba wako dilema. Asubuhi nilikuwa naongea na mzee wa Saluti, ananiambia mechi ya kesho tujui tunacheza wapi. Kwa hiyo ukishaona sasa shabiki wa timu hajui timu yake inaenda kucheza uwanja gani, bado masaa 24 mechi kwenda kuchezwa, ujue inaua. Lakini kwa hiyo wao wahangaike, waendelee kudili na mambo ya Yanga Afrika. Sisi tupo tunaendelea kuwaumiza. Unaweza ukajiuliza mbona Yanga wamewafunga Housing magoli 5? Hayo magoli 5 wewe hujafungwa. Kwa hiyo waacha waendelee kuhangaika na mambo yetu. Sisi kama Yanga tumeamua kuchukua mambo yetu kwenda nayo, kuacha kufocus na ya kwao, wao waendelee kufocus na ya kwetu, ndugu yangu.
Wanalalamika ratiba imekuwa ngumu kwa upande wao, wanacheza tarehe 3, wanacheza tarehe 6, wanacheza tarehe 9. Wanasema ratiba sio rafiki.
Ratiba sio rafiki kwao au ratiba sio rafiki kwa hadi kwa Yanga Afrika. Yanga tumecheza leo tarehe 30, tarehe 2 tutakutana pale Kaitaba Stadium, tutakuja Jumapili tutacheza na Dodoma Jiji, tutapumzika siku 3, tunakuja kucheza na Mashujaa, tutatoka na Mashujaa tutaenda kuwafuata Tanzania Prison kule Sokoine. Sasa ukilalamika peke yako, hata Yanga ile ratiba anayo. Kwa hiyo ni lazima tu tuende na ligi inavyotaka. Siku hazigandi zinaisha, ligi inatakiwa kuisha, baadhi ya timu zishacheza karibu michezo mpaka 13, sisi bado tuko nyuma. Kwa hiyo no way out, lazima tucheze. Kuna nyakati ambazo Yanga tulikuwa tunacheza, wao wako kimataifa na walikuwa waongei. Imefika kwao wanaongea. So to me waende wakacheze hata kama ni mkoani, watacheza leo Mwanza, kesho watacheza Mbeya, wacheze mechi ziishwe, tujue bingwa ni nani, top scorer ni nani, mambo mengine yafuate. Kwa hiyo waache kulialia. Yaani hiyo kulialia mimi ndo siitaki. Yanga ameridhika na yeye ameridhika. Amesajili watu karibu 8, mimi nimesajili. Tuje kwenye viwanja vya mpira wa miguu tucheze mechi. Unavyocheza unajua ndo unavyoimaliza ligi, unajua nani bora nani sio bora, ndugu yangu.
Konkoni ameshindwa kuvaa viatu vya Fiston Mayele, amepewa thank you. Amekuja Gwede. Unazungumziaje usajili wake, ingawa majirani wanasema rekodi zake haziridhishi, hazivutii. Mchezaji kafunga goli moja.
Rekodi zinaweza zisivutie. Fiston wakati anakuja rekodi hazikuvutia kuliko Heritier Makambo, lakini alipoaminiwa uliona nini kilichokuwa kimetokea. Umemuongelea kuhusu Hafiz Water Konikoni. Hafiz huwezi kumfananisha na Joseph. Joseph ni aina ya mshambuliaji ambaye anatoka kwenye box anaenda kutafuta mipira iko wapi, anakuja ana score. Lakini mtu kama Hafiz ni mshambuliaji ambaye anakaa kwenye box anasubiri awekewe. Na ukishacheza na timu kama Yanga ambayo ina Max, ina Mudathir na Pacome, ni watu ambao wanagongeana visambusa vingi. Kwa hiyo kama ni mshambuliaji wa kukaa kwenye box kusubiri mpira, utastruggle sana kutafuta magoli. So to me Joseph atascore magoli mengi sana kwa sababu ni aina ya mshambuliaji ambaye anajipambanua sana. Wakati Hafiz Konikoni yupo na Clement Mzize anacheza, Clement alikuwa anafunga sana. Watu wakawa wanajiuliza mbona Clement ni bwana mdogo ametoka Yanga B anafunga magoli kwenye hichi kikosi. Kwa nini Hafiz akiaminiwa afungi magoli? Alikuwa afungi kwa sababu Hafiz ni mchezaji ambaye anategea kwenye box, aendi nyuma kutafuta mipira, lakini bwana mdogo Clement ana struggle, anaenda kutafuta mipira. Leo umemwona Clement Mzize anakuwa ni mshambuliaji namba 1, na tokea dunia imeumbwa, tokea Red Eyes imekuja Tanzania, Clement Mzize ndo mshambuliaji wa kwanza kufunga magoli matatu, yani hat-trick akiwa haoni. Wote tumeona macho ya Clement Mzize ni kama muda wote anamchanga. Wote tunajua Red Eyes inavyosumbua watu. Kwa hiyo mchezaji ana Red Eyes amefunga magoli matatu. Akipona itakuwaje? Yaani Clement amekuja kwa vision mpya kabisa ya Haaland. Tusubiri tuone nini kitatokea. Yaani yule pale atafunga sana. Joseph, nimeona umetamka umesema Joseph Guede. Hiyo Guede mnaijua nyie wachambuzi na waandishi wa habari. Sisi tunajua ni Joseph Gide. Hiyo Guede ni nyie mmeshindwa kutafsiri Joseph Gide. Na sio Joseph Gide, ni Joseph Giede. Imeisha. Yaani ni mshambuliaji ambaye hatumuelezei sana, namba zake zitaongea. Wakwasi wanasema kwenye mechi 30 ana magoli 20. Wakwetu tunasema kwenye mechi 30 ana goli moja, tukutane viwanjani.
Shukrani.
Shukrani sana ndugu.